Ya, karibu katika channel ya Kijanja tena Stecho TV. Ya hakikisha una subscribe, unagusa alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kwa kufanya hivi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zinazo trend kila siku, kila saa, kila wakati. Lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kuweka notification on. Ya leo nimekuletea mwendelezo wa hii kesi au hili sakata ambalo linamkabili Dudubaya na mastaa watangazaji ambao Dudubaya aliwataja kuwa ni mashoga. Hadi sasa Dudubaya anashikiliwa na polisi kwa kosa la kuwataja watu wakidai kuwa hana ushahidi na anaongea kuwachafulia watu CV. Kwa hiyo ameripotiwa kushikiliwa katika moja ya kituo cha polisi na tayari kuanza kujibu mashtaka. Lakini leo asubuhi hii ya leo Dudubaya amefanya mahojiano na moja ya vyombo vya habari. Amewashangaza watu baada ya kusema kuwa kwa sasa hata ndugu zake au ndugu yake yoyote asiende kumwangalia kituoni hapo, atashinda njaa na kushindia maji, kwani yupo radhi kusema ukweli, kutetea uovu ambao ni haramu, ambao hata dini hairuhusu. E bwana, lakini juzi baada ya Dudubaya kutaja listi ya ile lisiti ambayo ina majina ya watangazaji ambao ni mashoga, wanasadikika kuwa ni mashoga, na kuna wengine wamepiga kimya, hawajatoa hata tamko moja. Ni baadhi tu, ni kama Ben Kinyaia aliyejirekodi moja ya clip ya akiwa kwenye gari lake na kusema maneno haya kwamba waga tunasemwa maneno mengi sana, lakini kwa hili halitaweza au sitaweza kulinyamazia. Anadai lazima Dudubaya atajuta kuropoka. Lakini kuna bouncer mmoja naye ambaye ameamua kuingilia huu ugomvi na kusema kuwa Dudubaya pia ni shoga, maana eti waga anamsumbuaga sana, kuwa anamtaka sana huyu bouncer. Lakini Dudubaya Konki Master Oil chafu Mamba alimjibu kuwa huyu bouncer ni kuwadi, maana kuwadi ni mtu anayenyofolewa yani na matajiri. Hicho ni cheo ambacho hata zikipigwa sherehe za mashoga yeye ndo anakuwa kama bodyguard wa hao mashoga. Lakini leo hii asubuhi huyo bouncer anayedai kuwa ni kuwadi anayenyofolewa amehojiwa na GTV katika interview, alisikika akisema kuwa ana uwezo wa kumuumbua Dudubaya kwa namna yoyote ile na wala hamuogopi huyu Dudubaya anayejiita Konki Master Oil chafu. Ya, lakini katika kupita pita bana, katika IG ya Perfectcrispin, mnyama mkali, mtangazaji maarufu wa Clouds FM aliyetajwa na Dudubaya katika moja ya wahusika waliotaja, kuna posti moja alimposti Bidazan Twangala akaweka caption hii hapa, she sukari bini utamu. Sasa kwa haraka haraka, ina maana alikuwa anamaanisha nini kuwa, au alikuwa anamaanisha kuwa Bidazan Twangala ndiye mtamu? Kama ni mtamu, utamu wake uko wapi? Ya, hayo ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Je, Dudubaya anachosema ni ukweli? Hukuwa hawa watu wanajihusisha na hizo tabia haramu za kishoga ambazo hazikubaliki. Ya Mange Kimambi naye anaonekana kulisapoti ili jambo ambalo halikubaliki kisheria na kidini. Sasa tujiulize swali moja, je, huyu Mange Kimambi na yeye atajisikiaje mwanaye yule wa kiume aitwaye Kenzo kuwa ni shoga? Je, atafurahia au atakasirika? Lazima atakasirika na kuchukua na kuchukia. Kwa hiyo swala la kusapoti ushoga ni jambo ambalo halikubaliki. Hadi sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa RC Paul Makonda bado anaendelea na hili sakata, akihakikisha kuwa hili jambo la kuwa na mashoga linatokomezwa katika huu mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia kuna mastaa wengine wengi ambao wameonekana kumsupport Mheshimiwa RC Paul Makonda na kusema kuwa asiishie tu Dar es Salaam, hata mikoani kuna mashoga wengi sana. Kwa hiyo aendelee kufanya upekuzi kuhakikisha wanatokemea. Ya, lakini Mheshimiwa RC Paul Makonda amesema, alisikika pia akisema kwamba katika moja ya interview kuwa amegundua Dar es Salaam kuna makundi matano ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya mapenzi ambayo ni kinyume na maumbile. Alisema wapo waliobakwa, hilo ni kundi la kwanza. Wapo waliolazimishwa kwa sababu ya kukosa kazi, wapo wale waliolazimishwa na waume zao, wao pia wapo pia waliozaliwa na hormone imbalance, yani anakuwa na tabia mbili za kike na za kiume. Pia hilo ni kundi ambalo walilitaja katika moja ya interview. Ya, hizo ndo habari ambazo zinaendelea kutrend. Hakikisha unakuwa karibu nami tena, fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiondoke bila kugusa alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweka notification on katika kila video ambayo utakuwa tunaiposti. Ya, hii ndo page ya Kijanja ambayo itakufanya uenjoy good life. Ya, asante sana.